E24 Online TV.
Hujambo mtazamaji wa E24 Online TV popote pale ulipo kwa sasa hivi, karibu sana kwenye taarifa zetu za kimichezo, taarifa ambazo zinakupa murua murua. Unapopata taarifa zetu na unaamua, unajua kwamba kweli ni taarifa ambazo ziko sahihi, ni taarifa ambazo ni vyema ukazipata popote pale ulipo ukiwa unaitazama chaneli yako kwa hivi sasa. Taarifa kubwa ni kuhusiana na kauli mbiu ya Haji Sunday Manara, kauli mbiu ambayo ametoa jana juzi alitoa kauli mbiu hiyo ya kimataifa. Kumbuka Young Africans wanaelekea kwenye game yao tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika wakicheza na El Hilali Omdurman ya Sudani. Al Hilali Omdurman ya Sudani ambayo itakuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Na kama unakumbuka vizuri klabu hii iko chini ya kocha mkuu Florent Ibenge. Kama unakumbuka vizuri Florent Ibenge ni kocha ambaye mwenye experience kubwa sana na michuano hii ya kimataifa, isiwe ligi ya mabingwa barani Afrika, iwe kombe la shirikisho. Kama unakumbuka vizuri mtazamaji wa E24 Online TV, walifanya vizuri Florent Ibenge akiwa na RS Berkane kwenye kombe la shirikisho alifanya vizuri sana na akiwa bingwa wa kombe la shirikisho. Sasa Al Hilali Omdurman wao wakasema kwamba tukusajili kusudi na sisi tunalitaka kombe hilo, ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanakutana na kocha mwenye experience kubwa, wanakutana na wachezaji ambao baadhi yao wana experience kubwa sana. Sasa Haji Sunday Manara tunajua ameshafungiwa kujihusisha na soka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini yeye bado anaendelea kutweet kwenye mitandao yake ya kijamii, kwenye akaunti yake ya Instagram Haji Manara anatumia jina hilo. Ukiangalia kuna clip ambayo yeye alitoa kauli mbiu ya kusema kwamba hii kauli mbiu ataitumia kwenye michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika, iwe jua iwe mvua. Kauli mbiu inasema iwe jua iwe mvua. Hii ni kauli mbiu ambayo watu wengi wanajaribu sana kuitafsiri, amemaanisha nini? Iwe jua iwe mvua. Maana yake hajamalizia. Wengi wao tunajua iwe jua iwe mvua lazima kieleweke. Wengi wao tunajua hivyo, lakini yeye kasema iwe mvua iwe jua. Kamaliza hivyo kauli mbiu hiyo. Sasa hii kauli mbiu ukitazama ni kauli mbiu ambayo inakukomandi mchezaji. Kila mchezaji inamkomandi. Kila mchezaji inamkomandi kusema kwamba kinachotakiwa hapa ni matokeo mazuri. Kwa sababu Young Africans anaanzia nyumbani katika uwanja wa Hayati Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam Tanzania. Wanaanzia nyumbani. Na ukiangalia hatua hii tunasema ni hatua ya mtoano. Yaani unapopigwa nyumbani ama unaposhinda nyumbani goli 2, hakikisha unapoenda ugenini funga goli 4 na kuendelea, ili kusudi ikupe nafasi ya kuweza kuhakikisha unafuzu kwenda hatua inayofuata. Mfano tutolee Yanga akicheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa akashinda goli 2, alafu akaenda ugenini akadraw, amini akafungwa goli 2, maana yake Young Africans ana nafasi ya kufuzu kwenda hatua ya wataenda kwenye mikwaju ya penalti. Wataenda kwenye mikwaju ya penalti kutokana na consistency wote, kila mtu karuhusu nyumbani, kila mtu karuhusu nyumbani. Wanaenda kwenye mikwaju ya penalti kuamua ni nani ambaye ataenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo unapofanya vizuri nyumbani, pengine umempiga 5, ukaenda kule ugenini ukaruhusu hata goli 2, maana kuna nafasi ya qualify kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo hapa tunaangalia hasa kwenye mtoano. Mtoano huu, game za nyumbani na ugenini ni game ambazo ni ngumu sana. Sasa hii kauli mbiu inamfanya mchezaji, kila mchezaji wa klabu ya Yanga inamfanya lazima ajitume kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba anafanikiwa kuweza kupata matokeo mazuri. Kauli mbiu hii ni kauli mbiu ambayo inawafikirisha, itamfanya pia benchi la ufundi la klabu lililopo chini ya Profesa Nabi kujifikiria niende na mfumo gani, nianze na mfumo gani ambao utanipa matokeo mazuri. Lakini pia ni kauli mbiu ambayo inafikirisha nikifanya vibaya lazima benchi, uongozi wa klabu utanijaji. Lakini pia ni kauli mbiu ambayo inawajaji mashabiki kuweza kujitokeza sana uwanjani ili kusudi kuweza kuisupport klabu yao na kuweza kufikia sehemu ambapo wanahitaji kufikia. Sasa ukiangalia hizi namna jinsi kauli mbiu inavyozungumza, maana yake imegusa kila engo, kila engo imegusa, kwa mashabiki, benchi la ufundi, kwa wachezaji.
Hawa ni watu ambao ni muhimu sana kwenye mpira wa miguu. Maanake mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Unapokuwa unacheza uwanjani bila kuwa na mchezaji wa 12, lazima mchezaji anakuwa hana ile morali kubwa ya kuweza kujituma sana. Lakini unapocheza una mchezaji wa 12, maana unapogusa tu mpira watu wanalia. Kwa hiyo hizo pia zinakupa morali ya wewe kwa kuendelea kuperform vizuri ili kusudi kuweza kuifikisha malengo ambayo klabu inahitaji kuweza kufika. Kwa hiyo kauli mbiu hii ni kauli mbiu ambayo ni nzuri sana, watu wengi wameipenda, lakini je, kauli mbiu itafanya kazi tarehe 8? Tunakuwa na maswali ya kujiuliza, je, itafanya kazi? Kama nakumbuka vizuri, wakati akiwa na klabu ya Simba, Haji Sunday Manara alikuja na kauli mbiu nyingi sana. Ya kwanza ikisema iga ife au iga ufe. Kauli mbiu zingine zilikuwa do or die, na kweli zilikuwa zinafanikisha kwa asilimia kubwa klabu ya Simba kuweza kufanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa. Sasa hapa hii kauli mbiu ya iwe mvua iwe jua ni kauli mbiu ambayo lazima inaleta motivation kwenye maeneo hayo matatu ambayo nimeyasema. Je, motivation itaendelea kuonekana ama tu ni kauli mbiu ambayo haiendani na performance ya wachezaji, haiendani na mfumo wa mwalimu ambao atawapply kwenye game yenyewe? Kwa hiyo ni muda mwafaka kwa sasa hivi kuweza kujituma kwa wachezaji wote, kuanzia kwenye benchi la ufundi, kwa mashabiki pia kuendelea kuisupport klabu yao kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri ya ushindi. Na ukiangalia kwa sasa hivi klabu yao inafanya warm up ya hapa na pale. Ukiangalia tangu kwenye michuano hii ya kimataifa, timu za taifa, wachezaji baadhi wameitwa kwenye timu ya taifa, maanake tayari wachezaji wamegawanyika. Kuna wale ambao wako kambini, kuna wale ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa kama Diarra, maanake hao ni wachezaji ambao pia ni wachache ambao wameitwa kwenye timu ya taifa. Je, hao wanaobaki wana warm up gani? Wana mazoezi gani ambao watakuwa na match fitness ni sawa na wachezaji walioitwa kwenye timu zao za taifa? Kutokana na sasa hivi tupo kwenye kalenda ya FIFA, kwenye michezo ya kirafiki ya kimataifa. Kwa hiyo ukiangalia namna jinsi ambavyo kalenda inapobana, manake mwalimu inampa wakati mgumu kuhakikisha kwamba ana prove wrong kusema kwamba je, hawa waliopo je watakuwa na match fitness ili kusudi kuendana na kauli mbiu ambayo amezungumza afisa habari. Tunaweza kusema mshabiki, kwa sababu unaposema afisa habari kwa sasa hivi sio afisa habari ama sio afisa mhamasishaji, kwa sababu ameshapigwa pini. Maana mshabiki wao lialia alivyozungumza kwenye mtandao wake wa kijamii. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri kwamba huyu mtu bado ana shauku kuiona klabu ya Yanga inafikia sehemu ambapo inahitaji kuweza kufikia. Kwa hiyo kwa wachezaji kwa ujumla ni kauli mbiu ambayo itawajenga kuhakikisha wana perform vizuri kuweza kufikia sehemu ambapo wanahitaji kuweza kufikia. Na kauli mbiu nyingi za Haji Manara zinakuwa zinafanikiwa kwa asilimia kubwa. Angalia wakati anajiunga na klabu ya Young Africans alikuja na kauli mbiu anasema Return of Champions. Manake Return of Champions, manake kwamba machampioni wamerejea. Wamerejea machampioni, na kweli kauli mbiu ilitiki. Tumeona Yanga akiwa ni bingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Tuliona Yanga akiwa ni bingwa wa FA Cup. Tuliona Yanga akishinda michezo mingi na akimaliza bila kufungwa. Maanake kauli mbiu za Haji Sunday Manara zinakuwa zinaendana na kila ambacho kina, yani ni kauli mbiu ambazo zinakuwa zinaakisi na kila ambacho kinaenda kutokea mbeleni. Kwa hiyo hii pia Haji Manara akafanikiwa sana kwa kiasi kikubwa, hasa kwenye mambo ya kauli mbiu, na kauli mbiu mara nyingi zinakuwa zinatiki. Kwa hiyo ukiangalia namna, ukitazama kauli mbiu unaona huenda inaweza katiki endapo tu wachezaji ikawaingia akilini na kuwaingia kila ambacho klabu inahitaji kuweza kukipata. Usisahau sana kusubscribe, kulike, comments ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo kupitia E24 Online TV.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.